Mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu sana tuyazungumze yanayohusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester. Kwenye kamera iko Fabian na muda huu nazungumza na mchambuzi wa soka Amri Kiemba, yale ambayo yanahusiana na michezo. Yapo mengi, nikukaribishe kwa ajili ya kumsikia kile ambacho tutazungumza naye hii leo. Karibu. Amri, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mtaji upo?
Namshukuru Mungu, tajiri kabisa.
Mambo yanaenda kwenda.
Mungu anajali, ukishakuwa na afya mengine unatimiza wajibu wako. Ya Mungu unamwachia Mungu, ya kwako unatekeleza.
Jambo jema. Sawa. Msimu wa 24-25 kama unapata nafasi Amri ya kuuzungumzia kwa namna ambavyo umetazama ushindani kwa timu zote 16 ulikuwaje? Ni 15 16?
Timu ni 16.
16. Yaani ulikuwaje?
Kwangu mimi nadhani kuna maendeleo makubwa kwenye eneo la kiufundi. Ndilo ambalo mimi nimelitazama kwa msimu huu, nimeliona tunasogea kwa maana walimu wanaonesha kile ambacho wanacho na unaiona timu ambavyo inatekeleza majukumu. Hilo ndo eneo kubwa naloliona kwa ligi yetu limekuwa sana, kwamba ukiingia kiwanjani una uwezo wa kuiona timu kwenye nyakati zote nne ikifanya kama timu na sio kila mtu akijifanyia. Nikisema nyakati nne na ya tano ni set piece, na maana unaiona timu ikiwa na mpira ni matukio gani inayafanya ambayo yanajirudia rudia kila wakati, unakuwa unajua kwamba hiki ni kitu ambacho kimetoka kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini timu inapopoteza mpira unaiona namna gani inajaribu kurecover ile kwa haraka, au inapokuwa haina mpira unaiona shape ambayo inakuwepo ambayo inakuwa inajirudia, ni matukio yanajirudia mara kwa mara na mpira unarudiwa na matukio hayo matano. Ndicho ambacho unaweza ukaona na ukasema timu ile mwalimu kuna kazi ameifanya, na ukiangalia timu nyingi za ligi ndicho ambacho mimi nimekiona kwamba tuna maendeleo makubwa kutoka tulipokuwa mpaka sasa, kwa maana namna ambavyo timu kimbinu ndani ya kiwanja zinatekeleza yale majukumu. Tofauti na miaka nyuma ilikuwa unaona wachezaji tu wakiwa wanacheza kiwanjani lakini timu hauioni. Nikisema wachezaji kwa maana yani kila mtu anafanya anavyoweza. Hauoni tukio likifanywa na timu nzima. Lakini sasa hivi matukio mengi yamekuwa ni ya timu, namna timu zinavyozuia, zinavyoshambulia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hicho kwenye ligi ya msimu huu mimi ndo ambacho nimekiona zaidi, na unaweza ukaona kunapungua sasa ile kumuona mchezaji mmoja mmoja akifanya mambo yake bila kuiona timu ikimsupport kwenye vitu hivyo. Kwa nadhani kwa msimu huu ni kitu kikubwa na ndiko mpira ulipoelekea. Mpira umeshatoka tena kwenye walimu kusimamia, bali wamebaki walimu wanapaswa kufundisha, sio kusimamia tu wachezaji wafanye. Paswa kufundisha nini kinapaswa kufanyika kwenye maswali ambayo yataletwa na mchezo. Kwa mimi ligi ilikuwa nzuri. Labda tumeangushwa tu na namna ambavyo walikuwa wanatakiwa kusimamia zile sheria, ndivyo ambavyo walikuwa wanapelekea timu ambazo hazikustahili kushinda zikashinda, zilizokuwa zinastahili kufungwa zikashinda hivyo. Kwa hiyo kuna ambao walikuwa wanaumizwa na namna ambavyo wasimamizi wa sheria walikuwa wanaenda, lakini na ilikuwa inaumiza zaidi walimu ambao walijipanga kimbinu na wakaonekana kabisa wanakwenda kufanikiwa. Lakini wanaosimamia sheria waliwaangusha na kuangusha hizo jitihada za walimu ambazo wamehangaika wiki nzima kwenye uwanja wa mazoezi, anakuja kwenye mechi mpango wake unaenda vizuri, lakini wasimamizi wa sheria wanashindwa kuweka uwanja wa kushindana kuwa level, kwamba kila mtu namna alivyojiandaa aweze kupata matokeo. Lakini otherwise tunasogea, hatupo kule ambako ligi ilikuwa wakati sisi tunacheza. Wakati sisi tunacheza sisi ilikuwa ni ligi ambayo ilikuwa inahitaji tu mchezaji ambaye ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe ili aweze kuisaidia timu yake iweze kupata matokeo. Na timu ambazo zilikuwa zinacheza kwa mpangilio zilikuwa ni chache. Yaani kama hauchezi Simba, hauchezi Yanga, ulikuwa hauchezi Azam, Mtibwa kidogo, ilikuwa huwezi kuona hiyo ladha ya timu ikicheza. Tulikuwa unaona tu wachezaji. Na ilikuwa inapelekea pia timu yetu ya taifa ilikuwa inapata shida kwa sababu kimbinu walimu walikuwa wanafundisha walikuwa wanatoka nje. Akija anataka kufundisha mbinu ambazo mchezaji alikuwa Lipuli alikuwa hakuwahi hata kufundishwa, alikuwa anacheza tu kwa namna ambavyo yeye alikuwa ametoka nayo toka huko chini. Kwa hiyo tunaendelea
Improve.
Mno kwenye swala la kimbinu, kwa maana ile wanasema ile pitch management, yani namna gani ya ku manage uwanja kwa team imeimprove kwa kiasi kikubwa sana.
Penye mazuri hayakosekani mabaya pia. Amri, kuna kitu pengine labda umekiona kwenye msimu huu hakikuwa bora zaidi kwamba wakifanyie aidha ni viongozi ambao wanasimamia ligi yetu wakifanyie kazi tena labda kazi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tuwe vizuri zaidi ya msimu huu?
Mimi nadhani kwa kitu kikubwa ambacho msimu huu kilikuwa kina ukakasi mwingi ni namna ambavyo mechi zilikuwa zinaamuliwa. Ya, nadhani kwa hichi kinaweza kikawa ni kikwazo kwa kuzifanya sasa timu zianze kuhisi kwamba tunawekeza kwenye mabenchi ya ufundi, lakini kumbe matokeo yanapaswa kutafutwa ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo inaweza kupelekea pia watu kuona tunaweza kuweka mwalimu yoyote tu hapa na mambo yakaenda. Kwa hiyo mimi nadhani wanaosimamia wanaweza kuliangalia upya kwa kuweka walau mazingira rafiki kwa wale ambao wanawapa majukumu ya kusimamia, lakini pia na kuwe na adhabu ambazo zitawafanya wajutie kile ambacho wamekifanya. Hatusemi kwamba hawapaswi kukosea kwa sababu ni binadamu, lakini hawapaswi kukosea kwa kiasi kikubwa kama ambavyo ipo. Wao ni kama majaji, wanapaswa kutoa haki kwa kila ambaye anastahili. Kwa hiyo ikitokea mtu mwenye haki akanyimwa, basi wale ambao wana haki na wamenyimwa hiyo haki na wanaweza wakaitafuta kwa njia ambayo sio halali. Kwa hiyo wakati mwingine tukajikuta ligi sasa inaharibika na sio yale matarajio ambayo tuko nayo kwa miaka 5 inayokuja.
Sawa. Unaamini ligi yetu inaendelea kufanya vizuri kimataifa kutokana na ubora ambao upo sasa hivi kama ambavyo umezungumza?
Kimataifa sasa hili ni swala lingine. Mimi nilikuwa nazungumzia kiujumla namna ambavyo ligi inakuwa. Tunaona sasa hivi ndiko ambako kimbinu timu zinaanza kuonekana ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ni tuko kwenye hiyo hatua ya kukua kimchezo kwa maana kuweza kwa ndani. Lakini ukiangalia kwa nje utagundua daraja sasa la ushindani wa nje pia kuna aina ya wachezaji na daraja lao ambao linahitajika kwenda kushindana nje. Na ndio maana utaona timu ambazo zinashindana nje kwa kwetu hapa ziko mbili na Simba ndio wamekuwa washindani wakuu kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Kwa unaweza kugundua nje kushindana si tu kwa namna gani una kikosi cha aina gani ama unatoka ligi gani, lakini pia kuna namna yake ya kushindana. Kwa ligi yetu inasaidia kiasi fulani kwa timu zetu kuanza kupata aina ya ushindani wa kimbinu ndani ya ligi, lakini level na intensity ya ushindani bado si sawa na ile ya michuano ya kimataifa. Kwa unaweza kukuta kuna timu ambazo zenyewe hazitazami tena ligi kama sehemu ya wao kushindana, wanatazama hiyo michuano ya kimataifa kama sehemu ambao wanashindana, na ndio maana wakirudi ndani huku wana uwezo wa kuzichallenge timu zote kwa uwezo wa wachezaji walioko nao, japo mara nyingi pia mara chache huwa wanapata msaada kutoka kwa wale ambao wanasimamia hizo taratibu ndani ya kiwanja. Nikizungumzia Simba na Yanga, wamekuwa wafaidika wakubwa wa makosa ya kibinafsi. Simba na Yanga, tukikumbuka mara ya mwisho nje ya Simba na Yanga alikuwa Namungo ndo ambaye alikwenda kwenye biashara, alishindwa kumaliza kwa sababu hakuweza kusafiri kwenda. Ya, alitoka kwenye raundi ya kwanza akaenda raundi ya pili, ilitakiwa akishinda aingie makundi, akawa ameishia hapo. Lakini Namungo aliingia kwenye makundi na kule kwenye makundi hakupata ushindi. Hakupata ushindi hata mechi moja, alifungwa, alipoteza michezo yote ambayo alicheza. Kwa hiyo ndio ilikuwa Namungo ndo alikuwa anawakilisha ligi, kwa sababu hata usajili wake ulikuwa unaendana na ligi ambavyo alikuwa amesajili. Ukimwangalia Simba, ukimwangalia Yanga kwenye kusajili, wanasajili kwanza kushindana wao kwa wao. Kwa sababu wao Yani ndani wanashindana wao kwa wao, kwa sababu wao wanashindana wao kwa wao na focus yao ni michuano ya kimataifa, kwa wanajikuta lazima madaraja ya wachezaji wanaosajili, benchi na nini viendane na kule ambako wanakwenda.
Wanaanza ndani.
Kwa hiyo inawasaidia.
Tuliona Simba alitawala miaka 4, Yanga akiwa anajitafuta na akaja kuona kuna level fulani ambayo Simba ameshapandisha anapaswa kumfuata. Akamfuata pale, bahati mbaya Simba yeye hakupanda. Alibaki pale pale, na kitu ambacho Yanga alivyokuja akachukua utawala mpaka sasa hivi, na Simba nao wanajitafuta. Katika kujitafuta huko hawajitafuti kwa ajili ya kushindana na Mungu, wanajitafuta kwa ajili ya kushindana na Yanga. Kwa hiyo kama ambavyo wanapandisha baa yao na kwenda kuwasogelea, ndivyo ambavyo wao wanajiongezea nguvu ya kushindana huko kimataifa, kitu ambacho kwa ligi yetu bado hata baadhi ya walimu mwasikia wakiwa wanasema na watu walikuwa wakali sana mwalimu anaposema kwamba kiasi cha ushindani wa kwetu ni mdogo, watu walikuwa wakali, lakini kwa sisi ambao tunawatazama kama ambavyo wanatazama mwalimu, tunaona ni kweli kiasi cha ushindani ni mdogo kulinganisha na michuano ya kimataifa. Na ndio maana utaona kuna nyakati watu wanashangaa kwa nini timu mwalimu anaiwezesha kushindana ndani na kupata vikombe, lakini bado viongozi wanafikiria huyu hatufai. Kwa nini? Kwa sababu hata wenyewe wanaamini ushindani wa ndani hautoshi. Wao walikuwa wanataka mwalimu awavushe kimataifa. Sasa kama vile ambavyo Yanga walienda wakashindwa, kwa hiyo hawawezi kufurahia tu kwa sababu wamekuwa mabingwa, wanaangalia. Kwa hiyo ushindani wa ndani sisi sio mkubwa kiasi hicho, ndio maana tumeshinda. Lakini kimataifa tumefanya nini? Tumeishia kwenye makundi, kitu ambacho ni kama wamerudi hatua nyuma baada ya kuhangaika muda mrefu kuingia kwenye makundi, na kwenye shirikisho walifika fainali, wakaja kwenye Champions League wakacheza robo wakatoka. Sasa badala ya kubaki kumaintain robo, wamerudi nyuma na kutokea kwenye makundi. Kwa hiyo kwao unaweza usishangae kuona bado wanataka mwalimu, kwamba wanataka mwalimu ambaye atawavusha kutoka makundi na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hata viongozi wenyewe wanaiona ligi